Katika bajeti ya mwaka huu ambao tunaendelea nao, mwaka 2020 2021, serikali imetenga takriban shilingi bilioni 298, shilingi bilioni 298 kwa mwaka mzima kwa ajili ya kutoa elimu msingi bila malipo. Kwa hiyo ni muhimu sana, so sehemu kubwa ya fedha hizi zinaenda katika shule zetu za msingi, shule za serikali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunasimamia fedha hizi ili ziweze kutumika kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Fedha hii ni kwa ajili ya fidia ya ada, lakini uendeshaji wa shule, lakini limezungumzwa hapa, hata MC naona amelizungumza sana, ila posho kwa wakuu wa shule, walimu wakuu, lakini na maafisa watendaji, maafisa elimu wa kata. Kwa hiyo naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya elimu msingi bila malipo. Kama tunavyofahamu, taaluma ya ualimu ni taaluma mama katika taaluma zote tuzijuazo hapa duniani. Nasema hivyo kwa sababu naamini kuwa hakuna taaluma iliyozuka bila kuwa na msingi wa mwalimu. Taaluma yoyote utakayozungumzia itakuwepo kwa kutegemea uwepo wa walimu. Imani yangu ni kuwa walimu wakuu wa shule za msingi wakitimiza wajibu wao ipasavyo, watawafanya walimu wao nao watimize wajibu wao ipasavyo, na hatimaye wanafunzi wao pia watakuwa bora na watafanya vizuri katika masomo yao. Kwa sababu hiyo, ni wasihi walimu wakuu muendelee kuwa chachu ya mabadiliko ya kweli katika maendeleo ya nchi yetu. Aidha, kumeendelea kujitokeza vitendo vya udanganyifu na wizi wa mitihani ambavyo ni kinyume na maadili ya taaluma ya ualimu. Serikali inalaani sana vitendo hivyo na hatua stahiki zitaendelea kuchukuliwa kwa yeyote atakayebainika kushiriki katika vitendo hivi vya udanganyifu wa mitihani. Na hili limezungumzwa na watangulizi wangu, mwenyekiti wenu amelizungumza, nadhani na mkurugenzi wa idara ya elimu, naibu katibu mkuu, na tunaye hapa katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania. Tunashukuru kwamba ameweza kuja kushiriki nasi na naye anasimamia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba tunaondokana na tatizo hili la udanganyifu katika mitihani. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha. Kwa mfano, kwa mitihani ya darasa la saba mwaka jana, wanafunzi zaidi ya 1000, nadhani 1063 waliweza kufutiwa matokeo yao ya mitihani ya darasa la saba. Kwa kweli hili sio jambo jema, kwa sababu tumewakatisha watoto hao zaidi ya 1000 ndoto zao za maisha kuwa wataalamu wa aina mbalimbali. Kwa kweli hatutaendelea kuvumilia kuendelea kujitokeza tatizo hili la udanganyifu wa mitihani, na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa na serikali. Sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, lakini pia na Baraza la Mitihani Tanzania, tutaendelea kusimamia kwa karibu sana kudhibiti hali hii isitokee katika ngazi mbalimbali. Mitihani ya darasa la saba, mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha 6. Lakini pale ambako kutabainika kutokea udanganyifu, hatua kali sana zitaendelea kuchukuliwa, hatua za kinidhamu na pia hata hatua za kisheria zitaendelea kuchukuliwa. Nimeona nilirudie na wenzangu wameshalizungumzia hili, lakini kwa kweli ni doa, imekuwa ni doa kubwa kwa sababu tunakatisha ndoto za wanafunzi wetu ambao wangeweza kuwa wataalamu wa aina mbalimbali hapo baadaye. Kuonyesha kwamba serikali ya awamu ya tano inatambua mchango mkubwa unaotolewa na shule zisizo za serikali katika kuleta maendeleo ya elimu hapa nchini. Nizipongeze shule hizo zenye mlengo wa kutoa huduma ya elimu. Nazipongeza shule hizo zenye mlengo wa kutoa huduma ya elimu na sio biashara ya elimu. Maanake kuna shule zingine zinatoa, lakini najua nyingi zina mlengo wa kutoa huduma ya elimu badala ya kufanya biashara ya elimu. Niziombe shule zingine zinazotoa gharama za juu za ada zifikirie kuwahudumia pia watoto wananchi wasio na uwezo.
Wa kifedha. Wito wangu kwenye shule za binafsi ni kuwa tuone namna kuweka tozo za ada ambazo kila Mtanzania anaweza kuzimudu. Utoaji wa elimu ni huduma, uwe ni utoaji wa huduma na isiwe biashara. Najua kuna gharama za kuendesha shule hizo, ikiwepo kulipa mishahara kwa walimu na watumishi wasio walimu, lakini viwango hivyo ni vizuri mviangalie, au wakuu wamiliki wa shule hizo waweze kuviangalia ili ziweze watu wengi waweze kumudu kupeleka wanafunzi katika shule hizo. Na miaka ya nyuma kwa kweli shule hizi za watu binafsi hasa za mashirika ya dini zimekuwa kwa kweli zimeleta ushindani chanya ambao umehamasisha pia shule za sekondari za serikali kuweza kuiga usimamizi mzuri wa elimu katika shule hizo. Na miaka ya karibuni ndio maana mmeona kwamba hata shule za serikali zimeanza kufanya vizuri. Kwa mfano kwenye mitihani ya kidato cha sita mwaka jana katika 10 bora shule za serikali zilikuwa 8, ambayo siku za nyuma ulikuwa unaweza ukakuta labda shule moja au mbili za serikali. Kwa hiyo tumejifunza sana, tuseme serikali kama serikali tumejifunza sana kutoka sekta binafsi jinsi wanavyosimamia elimu, na sisi nashukuru kwamba shule za serikali nazo zimeanza kufanya vizuri katika ngazi mbalimbali, lakini shule za binafsi ziendelee pia kusimamia kwa karibu taaluma ili kuhakikisha kwamba tunapata wanafunzi bora wanaomaliza katika shule za binafsi, lakini katika shule za serikali. Ndugu mwenyekiti na washiriki wa mkutano huu, baadhi ya changamoto ambazo zinakabili sekta ya elimu ya msingi ni pamoja na upungufu wa walimu wa shule za msingi, lakini pia katika shule za sekondari. Kama tulivyosikia kutoka kwa naibu katibu mkuu, hivi karibuni serikali imetoa ajira ya walimu 8,000 na wamesambazwa katika shule mbalimbali. Na kwa miaka nadhani toka mwaka juzi 2019 na mwaka jana, katika ajira hizi tumejitahidi sana kupeleka moja kwa moja wanafunzi kwenye shule zenye uhitaji mkubwa, hasa shule za vijijini. Na sasa hivi toka mwaka juzi, kwa maana 2019, tulivyoajiri wanafunzi nafikiri kwa 4549, tuliwapangia moja kwa moja kwenye shule za msingi na sekondari za vijijini na za mbali. Na mwaka jana katika hao 8,000 walimu 8,000 na wenyewe tumewapangia katika shule zenye upungufu mkubwa, hasa shule za vijijini. Na pia idadi hivi karibuni tutaajiri pia na walimu wengine 5,000 ili kukamilisha idadi ile ambayo Mheshimiwa Rais alitoa kibali ambayo ilikuwa jumla ni 13,000. Kwa hiyo tumefanya kwa awamu. Na wote hao tutaendelea kuwapangia katika shule za vijijini na ambazo zina upungufu mkubwa, na naamini huko mnakotoka tayari mtakuwa mshapokea walimu. Kwa shule zile ambazo hazipokea walimu zitapangiwa walimu katika hii awamu ya pili ya walimu 5,000 ili kukamilisha. Najua ni kwa nchi nzima kuna shule karibu 2500 hivi, shule za msingi na sekondari ambazo hatukuzipangia walimu kwa awamu ya kwanza, kwa hiyo tutazipangia walimu katika awamu ya pili. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba tunawapokea walimu hawa, kwa sababu ni kweli kwamba wanakuwa na changamoto siku za kwanza. Kwanza ndio wanakuwa wamemaliza vyuo au wamemaliza vyuo hawana kazi. Kwa hiyo na wengi wametoka kwenye familia za kipato cha chini. Kwa hiyo muwapokee kuhakikisha kama mnawekea mazingira mazuri ili waweze kuanza kazi na kuweza kuwa retain katika shule zenu. Maanake mkishindwa kuwapokea vizuri watatoroka, wataondoka.